Mtazamaji wa Power Media, hii ni bendera ya Tanzania, bendera ya taifa, na hapa tupo ofisi ya watoto yatima Mwandaliwa Mbweni, Dar es Salaam, Tanzania. Hapa tumekuja na klabu ya Simba kuja kutoa mkono wa pole. Hii ndio ofisi ambayo tumefika na imeandikwa kabisa, ukisoma kwa maandishi yanaonekana hapo mbele, imeandikwa ofisi kuu watoto yatima Mwandaliwa Mbweni, sanduku la posta 67306 Dar es Salaam, na imewekwa email hapo na namba ya simu. Lakini klabu ya Simba wamekuja hapa kuwashika mkono vijana hawa wa ili eneo na katika hali ya kurudisha kwa jamii. Ikumbuke kwamba michezo ni jamii na jamii ndo hii. Tunakwenda kuangalia kile ambacho klabu ya Simba wameamua kukifanya. Hata wewe hapo nyumbani ulipo, si swala la kusubiri uwe milionea ama uwe milionea ndo uweze kutembelea maeneo kama haya. Hakika Simba Sports Club wamefanya kitu ambacho kinafaa kuigwa na vilabu vingine ambavyo havifanyi, lakini pia na jamii zingine ambazo hazifanyi. Usisubiri uone hivi, una nafasi ya kujifunza hivi na wewe kufanya. Klabu ya Simba tarehe 27 inaelekea kwenye mchezo mkubwa dhidi ya klabu ya Bravo kutoka nchini Angola. Mchezo wa kwanza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, ambao mchezo huu utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Na katika kuelekea huko, katika mpango mkakati waliojiwekea wa kufanya hamasa, klabu ya Simba wameanza na kutoa mkono wa amani ama mkono wa furaha kwa vijana hawa wanaopatikana hapa. Hii ni Mbweni, Dar es Salaam. Na kituo hiki haya ni makao ya watoto yatima Mbweni, Dar es Salaam, ambako tumefika waandishi wa habari, na hii yote inadhihirisha namna ambavyo klabu ya Simba wameamua kugusa watu wengine. Lakini hapa kuna maneno yameandikwa kikuze kipaji cha mtoto, na picha ya chini inaonekana kuna picha ya watoto ambao wanacheza football. Kumba kituo hichi kwa lugha rahisi ni kwamba ukiacha kuwa ni kituo cha kutunza watoto, lakini pia ni kituo ambacho kinajali pia vipaji vya watoto. Unaweza kushuhudia namna ambavyo waandishi wamefika hapa, lakini pia uongozi wa klabu ya Simba, Ahmed Ally mkuu wa idara ya habari na usemaji na mawasiliano na klabu ya Simba yuko hapa, lakini pia Babu Chiko yuko hapa na watu wengine wote kutoka kwenye idara ya klabu ya Simba. Kizuri pia wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wako hapa, na kwa kuwa wapo hapa manake jambo limeshakuwa jambo. Tunakwenda kuzungumza kile ambacho tutakwenda kuona ambacho kinaelekea, na hii ni harakati kuelekea tarehe 27 pale katika dimba la Benjamin Mkapa, na hapa ni Mbweni, Dar es Salaam, kituo ambacho klabu ya Simba wamekichagua kuanza nacho. Lakini leo ni tarehe 23 na ratiba ya Simba inasema tarehe 24 hapo siku ya Jumapili, masaa machache kutoka sasa, watakwenda kufanya uzinduzi rasmi wa hamasa zao, na shughuli hii itafanyika pale Mombasa, maeneo ya Ukonga, Dar es Salaam. Sasa ni kusubiri na kuona nini kitakwenda kutokea. Hapa ni Mbweni, Dar es Salaam. Mimi ni Isike Fred Eli Kapitano, hii ni Power Media. Bwana mkuu wa idara habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally Semaji la CAF naye ndo anaingia kujumuika na wanasimba wengine ili kwenda kwenye tukio ambalo limeratibiwa na uongozi wa klabu ya Simba.
Ahmed. Njoo mkono.
CPA Isa Masud amemaliza kusaini hapa ofisi ya kituo hichi maeneo ya Mbweni. Sasa ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmed Ally na yeye ndo huyo anatiririka.
Tarehe
Tatu.
23. Leo nataka kulingana na pointi zetu.
Kwa idara ya habari club ya Simba amemaliza kusaini. Tukio linalofuata ninakwenda sasa kuona nini ambacho kinaendelea. Ahmed Ally ndo huyo. Kama
Jamani, ingieni kwenye korido hizi.
Tan tan tan, natosha. Juu hapa. Aha, maridadi. Bwana Isa, kabidhi mama. Geukia kwa hivi, haya maridadi. Haya. Geukia hivi.
Geukia hivi.
Tayari. Haya. Bwana. Haya, chukua. Tayari. Natosha. Haya, natosha. Nzito sana hii. Nafikiri zoezi la makabidhiano linatosha. Si ndio mratibu? Tutie maneno sasa. Hapa hapa. Isa huyu apande juu hapa.